ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل.
Tumerudi tena katika eneo hili la Lighthouse na leo tumerudi hapa kwa ajili ya kuja kupokea amana kutoka kwa mama yetu ambaye ametuletea vifuko vya simiti 15, alhamdulillah. Lakini pia kuna mama mwingine kutoka Mkanyageni jana aliniita na akanipa 80,000, akasema ya kwamba katika 80,000 hizi shilingi 30,000 nizilete katika mradi huu ambao kwamba tumeuanzisha katika eneo hili la Lighthouse, na nitamkabidhi kabisa shekhe wetu 30,000 hizi na shilingi 50,000 mama yetu tukashauriana baina ya miradi miwili. Kwa hivyo insha Allah tutakapokufikisha 50,000 kama hizi katika mradi mmoja katika hiyo miradi miwili, insha Allah tutatoa video na ataziona mama yetu. Ingawa mama yetu huyu amekataa kutaja jina lake na hata hakutaka kujulikana uko katika eneo gani, lakini sisi kama AQ with Youth ni kuwa katika mfumo wetu ni kuwa mtu hata akitoa shilingi moja ni lazima tuioneshe katika YouTube ili tupate kuwashajisha na wengine. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza ni kuwa yule mwenyewe apate itiminan kuwa amana yake imefika pale mahali ambapo kwamba amekusudia, na sababu ya pili ni kuwashajiisha wengine pia wawe ni wenye kusaidia mujtamai wetu.
Hapa tumekuja kukutana tena mara ya pili kuzungumzia masala ya hii madrasa tunayoendelea kuijenga. Hili jengo mnaloliona hivi sasa mbele yenu ni lile la dharura. Hili limejengwa ni la dharura ili kwa temporary, yani tawaambia hivi watoto wapate kulitumia kabla jengo lao kukamilika, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema watoto hulala msikitini. Kwa sababu ya kutotaka sisi walale msikitini, ndo tumeonelea kwanza tuwajengee pahali pao hapa pa kujistiri, pa kulala. Na leo haswa malengo ni kuja kuwashukuru wale wamezotanguliza misaada yao, kama Ustadh Muhammad alivyokwisha kuzungumza hivi sasa, amenikabidhi mimi shilingi 30,000 kutoka kwa Fa'il al-Khair, mama ambaye mwenyewe hataki kutajwa jina lake. Pia mwingine ameleta mifuko 15 ya simiti, naye kadhalika, naye katika Fa'il al-Khair hataki kutajwa jina lake. Pia napenda kutoa shukrani kwa mama mwingine kutoka pande za Nyali huko, juzi alitutumia shilingi 40,000, naye pia hataki kutajwa jina lake. Pia kuna mama mwingine kutoka sehemu za Ulaya, nafikiri ni Canada, maana alinitumia kwa ile Dahabshiil. Sasa sikuangalia ile makaratasi ni Amerika au ni Canada, nafikiri ni Canada au ni Amerika. Alitutumia dola 200. Kwa hivyo hawa wote tuwapa shukrani zao na jaza yao ni kwa Mwenyezi Mungu, na hawa wote ni katika watendaji khair ambao hawataki kutajwa majina yao. Kwa hivyo tuwauliza na wengine wote, kama jana nilizungumza na mama mwingine pia, naye sitaki kumtaja jina lake, pengine hapendi kutajwa, kutoka Muscat, na akanipa moyo kwamba yuko tayari kutusaidia katika jambo kama hili. Kwa hivyo nataka kumfahamisha kwamba leo sisi tuko hapa tumekutana kupokea misaada. Hivi sasa kuna simiti hiyo ambayo imeletwa na kuna pesa cash nimeletewa, na wengine walileta juzi kama nilivyotaja, na mwingine ameleta kutoka Canada kama nilivyotaja. Kwa hivyo twawaomba na yoyote alipo popote duniani, Muislamu yoyote, kwamba jengo hili ni maslaha yetu sisi sote. Maana yake wewe ukitoka katika jengo hili, hili ndio sadaqatun jaria. Na haswa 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 tunataka kuwahami wale wanaosilimu kisha huwa hawana pahala pa kwenda kusoma, ndio tuwahifadhi hapa, tuwawekee mahala pa kusoma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi nimekaribishwa hapa ni ndugu yake Abubakar. Kwa hivyo kama namna mlivyoyasikia maudhui haya, hizi ni katika sadaqatun jaria, ni dafi albalaa kwa dunia, ni dafi albalaa pia kwa akhira yako. Yoyote mwenye kukabili na kufanya jambo hili hapotezi, amejenga ulimwengu wake na akhira yake. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atawatia himma na wengine, ipatikane neema hii na ipatikane tabaruku hii na ipatikane farja ya kama haya mlivyoelezwa ya kuwasaidia hawa ambao ni watu madhaafai, hawana uwezo wa jambo lolote, wasaidiwa katika kupata taaluma ya dini. Wassalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.